Tunapotangaza msamaha wa dhambi, sisi Kiswahili hapa naiona na mimi natangaza kwa sababu ni mchungaji, lakini haina uzito kama nikienda kuabudu nyumbani kwetu sisi. Alafu mchungaji akatangaza msamaha wa dhambi kwa lugha ya nyumbani, naisikia ina sound according to the Bible. Sasa Kiswahili kina upungufu kidogo, nafikiri tafsiri walipo tafsiri imepoteza maana kidogo. Na mimi nitaomba tafadhali univumilie, nitafafanua kwa sababu hapa nafundisha mambo ya kithiolojia. Kwa hiyo naruhusiwa kuongea Kiebrania, naruhusiwa kuongea Kiyunani, naruhusiwa kuongea pengine Kijerumani kama kinapanda, ningeweza kuongea pia hata Kiingereza pia ikiwa kinapanda, lakini pia naweza kuongea my mother tongue. Na lugha za Kiafrika zina nguvu kubwa, yani zimejaa kuliko unavyoweza kuzungumza. Na ndio maana tunakazana kusema pengine tuwahamasishe sana watoto wetu wafahamu lugha za Kiafrika, zinaenda kupotea, lakini lugha za Kiafrika zina hoja kubwa, zina hoja kuliko Kiswahili, yani zina nguvu na mashiko. Sasa sisi kule kwetu tukitangaza msamaha wa dhambi kwenye kabila ninakotoka, tunapotangaziwa msamaha wa dhambi na mchungaji anatangaza kwa kutumia maneno haya hapa baada ya ungamo tu. Sasa unisikilize kidogo, nitakufafanulia, lakini kama kipande hiki cha kwetu wewe nitakufafanulia baadaye. Kwa hiyo ukishaungama dhambi, mchungaji wangu, mchungaji wa lugha ya kwangu anatangaza msamaha kwa kitabu hiki cha Kichaga cha Vunjo. Kitabu cha Kichaga cha Vunjo, kitabu cha liturujia na ibada kwa lugha ya Kichaga cha Vunjo. Nasema hivi, mchungaji anatangaza msamaha akisema, nyomua patise muoro na nyi uchiwa kipa chanji unyamali sanyu. Nyomua patise, ninyi mliobatizwa, muoro nyi uchiwa kipa cha unyamali wonyu. Mlio na matatizo na mapito na shida na majaribu na madeni sakosi kwa sababu ya dhambi yenu. Yani ndio tafsiri yake. Kwa sababu ya dhambi yenu. Yani mapito mnayopitia na mateso mlio nayo ni kwa sababu ya dhambi yenu, ijapokuwa mmebatizwa. Nyomua patise muoro nyuchi wa kipa chanju unyamalitsanyu mkokunda iurumbuya na iricha Yesu Kristo ngamuongoya mndumirua amumbuta unyamali wonyu wose kwirina la rua au namana na mumuyo mwele. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga tena. Haleluya. Nyomua patise. Narudia tena kwa msisitizo. Bahati nzuri hapa naongea na wao live. Nyomua patise muoro nyi wuchi wa kipa chanju unyamalitsanyu mkokunda irumbuya ne iricha Yesu Kristo ngamuongoya mndumirua ambe mbuta unyamali wonyu wose rine la rua au namana na mumuyo mwele. Yani nimependa huo msisitizo. Huo msisitizo ni msisitizo ambao hasa kwa lugha ya Kiswahili hatuna kwenye liturujia yetu ya Kiswahili, lakini hii liturujia hii ni ile ambayo inatokana na watu wa Leipzig na Wajerumani kabisa, ambao walitafsiri msamaha wa dhambi unatokana na watu wanateswa kulingana na dhambi yao. Hapa anaposema ninyi mliobatizwa na mna matatizo, mna mapito, mna shida, mna taabu kwa sababu ya dhambi zenu, endapo mnakubali na kumwamini Yesu Kristo na kuiacha dhambi yenu, ninawaeleza na kuwatangazia hivi leo ya kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Sasa kinachopungua katika liturujia zetu za Kiswahili ni ile kuainisha wazi kwamba muoro nanyi uchiwa kipa chanji unyamalitsanyu. Yaani hicho ndicho kinachopungua. Ninyi ambao mna shida kwa sababu ya dhambi yenu, muoro nanyi uchiwa kipa chanji unyamalitsanyu, mlio na shida kwa sababu ya dhambi yenu. Huyo ni mchungaji anasimama hapo kila Jumapili, lazima atamke hayo maneno anapotangaza msamaha wa dhambi. Nyomua patise Muhoronyu uchi wakipa chanji unyamalisanyu mkokundai urumbuya kama mkipenda kuacha, lakini ila mkigoma it is well. Mkigoma mkiondoka na dhambi yenu kivyenu vyenu. Nyomuapatise muhoronyu uchi wakipa chanji unyamalisanyu mkokundai urumbuya na ilike Yesu Kristo ngamuongoya. Ke ngimrundi osirinji Kristiano jimtonga mrumiru wa mumfinya yose amuta unyamali wonyu wose rinela rua au namana na mumuyo mwele. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.